Wananchi wa wilaya ya Kaskazini B wametoa malalamiko yao yanayohusiana na migogoro ya ardhi mbele ya kamati inayofuatilia utatuzi wa migogoro ya ardhi, mashamba na heka kutoka Kamisheni ya Ardhi mbele ya mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab afisini kwake Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Wakizungumza mbele ya kamera KTV, wananchi hao wamesema imekuwa ni jambo la kawaida kwa baadhi ya masheha na viongozi wa taasisi za serikali kujichukulia sheria za kuwanyang'anya wananchi maeneo yao ambayo wameyapata kutoka kwa wazazi wao.
Nimefika hapa kwa matatizo yaliyokuweko Pangeni ya kuhusu habari ya mambo ya eka. Tunadhulumiwa eka zetu, mali yetu inachukuliwa, inatumiwa kiholela bure.
Wazee wetu walikuja kabla ya mapinduzi, yani toka wakati huo kuna sehemu anachukua Waarabu, kuna Waarabu koloni. Matokeo yake Mwenyezi Mungu akajalia babu yetu akanunua hapo sehemu. Kwa hiyo sasa leo nilivyotangaziwa umzozo na mimi ndo nimekuja.
Akizungumza kuhusiana na changamoto hiyo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amesema migogoro ya ardhi inayoendelea katika wilaya yake ataifuatilia kwa umakini na hatomvumilia kiongozi yoyote atakayejihusisha na migogoro ya ardhi katika wilaya yake, pamoja na kutoa wito kwa masheha.
Pia mimi naamini, yani tangu sisi tumefika hapa hakuna sheha ambaye anahusishwa na mgogoro, labda iwe kipindi cha nyuma sana, kwa sababu taratibu za nyuma watu walikuwa wanafanya kazi kwa mazoea. Zilikuwa zile taratibu sasa za uhaulishaji ardhi zilikuwa hazifanyiki. Kwa hiyo alikuwa pengine sheha tu anaweza akatoa karatasi kwa mtu keshauziwa ardhi, au pengine alikuwa diwani tu anaweza akatoa karatasi afu akawa diwani naye keshauziwa mtu ardhi. Kwa tulichokifanya sisi, kwanza kuwazuia, lakini pia tunashukuru serikali kwa sababu ilikuja kamati ya Baraza la Mapinduzi, tukafanya kikao cha pamoja pamoja na waheshimiwa masheha, waheshimiwa madiwani, na wakapewa yale majukumu yao katika taratibu za uuzaji wa ardhi na taratibu za kutransfer hiyo land kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa tunaamini tangu kipindi hicho sisi tufike, basi hakuna sheha ambaye, na huwezi kukuta sheha kwa miaka hii ambayo sisi tupo au diwani, halafu kama labda sheha huyo kauza ardhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha msingi, nyuma kweli kulikuwa kuna makosa mengi na viongozi wetu hao walikuwa wakishiriki, lakini sasa hivi kwa kutaka kuyaika sawa, sisi hatutoangalia labda kahusika nani na nani ili tuweze kumwacha. Kila ambaye atakayehusika katika mgogoro, sisi tumeacha kazi zetu leo kutwa nzima tunakaa kuwasikiliza wananchi. Kwa hiyo kila ambaye atakayehusika basi hatua za kisheria zachukuliwa dhidi yake, na sisi tunasimamia kwamba kila mmoja aweze kupata haki yake ile kwa mujibu wa utaratibu uliokuwepo. Mimi wito wangu kwa masheha, nafikiri kila siku tumekuwa tukiambizana kwamba wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, na tumekubaliana kabisa na mikataba tumefunga kwamba sheha yote atakayejihusisha katika mgogoro wa ardhi tukimbaini tu yumo, basi yani usheha wake unaishia hapo katika wilaya yetu ya Kaskazini B. Na tunayafanya hayo baada ya kuchoka na migogoro mingi ya ardhi ambayo huko nyuma kiukweli ilisababishwa na masheha wetu wengi pamoja na waheshimiwa madiwani wengi na baadhi ya viongozi wengine wa serikali. Lakini kwa sasa tunakwenda vizuri na tunakwenda kutatua hii. Kwa tunaamini tukiondoka hapa leo kila mmoja tutakuwa tunajua tumefikia wapi, na baada ya kipindi kifupi nafikiri mnaweza mkaja mkatafuta mgogoro kwenye wilaya ya Kaskazini B na ikabakia kuwa historia.
Naye afisa kamisheni ya ardhi mkoa wa Kaskazini Unguja Omari Salumu Mbarak amesema lengo la uwepo wao katika kutatua migogoro wilaya ya Kaskazini B.
Tupo hapa leo katika wilaya ya Kaskazini B kwa lengo la kutatua migogoro ya wananchi mbalimbali, na lengo kubwa ni kuweza kusikiliza migogoro ya wananchi kupitia shehia mbalimbali ambazo zilikuwepo katika wilaya ya Kaskazini B.
Labda kitu gani mlichobaini kwa muda mfupi katika migogoro hiyo?
Kitu kubwa kwamba tulichobaini kwa muda mfupi katika kusikiliza migogoro hii, kwanza ni uelewa wa wananchi kwamba elimu na taaluma ya kuhusiana na masuala ya ardhi imekuwa ni ndogo, lakini japo kwamba serikali na kamisheni ya ardhi inatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na juu ya umiliki wa ardhi, lakini kwamba imeonekana kwamba wananchi bado hawajawa na uelewa na mwamko zaidi kuhusiana na ardhi. Lakini vile vile kwamba inaonekana kwamba wananchi hawajapima maeneo yao, kwamba wameshindwa kuelewa kwamba maeneo yao yameishia wapi, kwamba mgogoro mwingine tuliokuta hapa kwamba kuna migogoro kuhusiana na mipaka. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba wananchi maeneo yao hawajapima, na hili jambo hili linashauriwa sana na serikali kupitia kamisheni ya ardhi kwamba maeneo yanatakikana yapimwe kuhusiana hasa maeneo ya eka na mashamba yanatakana yapimwe ili kuweza kupunguza migogoro ya mipaka.
Kwa maoni na ushauri, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.